Nisamehe madamu. Chukua vitu vyako, ondoka kwenye nyumba yangu. Siwezi kabisa nikaishi na mwanamke ambaye ananisema mimi kwa kilugha. Toka kwenye nyumba yangu. Mbelie madamu.
Nini kinaendelea?
Siwezi kuvumilia upumbavu. Mkazi kwako ikungaga.
Baby, nini shida?
Huyu mama anasema vitu ambavyo sivielewi. Nakosa raha kwenye nyumba yangu. Kila siku bagwitu bagwitu.
Tulia, tulia. Ongea Kiswahili, nini shida?
Ndikusiagani ana simo. Umeona? Ikura hata fijo. Ananitukana, ananitukana.
Akutukani.
Kama umenitukana na wewe hivyo hivyo. Mbelie bagwitu, sitarudia tena.
Tulieni baby, baby, baby. Una uhakika unataka aondoke? Unataka huyu mama aondoke?
Ndiyo, aondoke. Kwa kukaja nitetee umboi. Beba huu mbegi wako uondoke. Sitaki kumuona.
Baby, tulia.
Anaongea nini?
Tulia.
Anaongea nini?
Tulia, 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 tulia. Mama, nisamehe, nisamehe sana kuhusiana na hili. Punguza jazba.
Usiniambie nipunguze jazba. Wewe, toka, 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 toka. Chukua vilago vyako uondoke.
Baby, baby, acha.
Tobi, huyu mwanamke simtaki. Huyu mwanamke simtaki.
Sikia, nitakutu.
Nikuronda kukuja paburondo. Ulikuwa unalipwa mshahara? Ulikuwa unalipwa? Ndiyo, nimekulipa. Toka. Toka. Madam mbelile, mbelile fijo madam. Napanda juu, nikirudi nisikukute. Madam legeza ndukumbura samehe saba mara sabini. Nitetee mwaisa.
Nisamehe kwa niaba yake, nisamehe. Baby, inatosha.
Naombeni mnisamehe, ajira ni ngumu jamani, siko tayari kurudi kwenye umasikini.
Subiri kwanza.
Msiniache nirudi kwenye umasikini.
Usijali kuhusu pesa, usijali kuhusu pesa, tulia. Na kutumia 150,000 sasa hivi.
Ejoba, bosi, asante sana, asante sana.
Na kutumia 200,000 kabisa na usumbufu.
Itata, Mungu akubariki, Mungu akubariki sana.
Nisamehe sana, nisamehe sana kwa niaba ya mke wangu, nisamehe. Inuka, inuka, kila kitu kiko sawa. Unaweza ukaenda, unaweza ukaenda sasa. Nikusaidie kubeba mizigo? Ngoja nikusaidie. Samahani sana kwa usumbufu. Mke wangu ni mtu wa visirani sana. Msamehe, msamehe sana. Safari njema. Hamna kitu chochote umesahau humu ndani? Nimeiona sendo yako pale. Mstatili unaitwa More Than Marriage, zaidi ya ndoa. Huyu mwanamke ana kisirani sana. Kwenye hii nyumba hakuna house girl aliyewahi kutoboa miezi 2.
Lione na msura wake. Kwa hiyo wewe mwanaume unajifanya unioni?
Unaendeleaje?
Siko sawa.
Ungeenda kumwona daktari akajua una matatizo gani.
Sijasema naumwa, ila siko sawa.
Aya, una tatizo gani?
Kila kitu kiko sawa.
Basi sawa, nenda kalale. Ukiamka kila kitu kitakuwa sawa.
Kwa hiyo hutaki kunijali?
Ah, baby, sina mudi ya kubishana kabisa. Nimechoka, nimetoka kufanya kazi. Sasa hivi nataka nioge. Nikishaoga nilale, nipumzike. Sina muda wa kubishana kabisa.
Eh.
Huo ni ukweli mtupu baby.
Unataka kwenda kulala ghafla. Najua, najua ni kwa nini.
Unajua kitu gani?
Wewe na dada yako Atuganile mkatafuta beki tatu mlete humu ndani ili mniharibie hii ndoa. Najua familia yako nzima hainipendi, wanataka niachike. Wakamleta beki tatu akinyakyusa humu ndani ili aniondoe. Kwa taarifa yenu, najua kila kitu, mimi ni mjukuu wa nabii. Naona vitu kabla havijatokea.
Jamani, wewe mwanamke unazungumza vitu gani?
Unajua ni vitu gani?
Hakuna ninacho.
Nisingeweza kukaa chini na kukiacha kile kisokoro kwinyo kipate ujauzito wako. Najua ulikuwa unalala naye.
Unazungumzia nini baby? Unajielewa kweli wewe? Ha? Kwa nini unasema hivyo?
Habari ndo hiyo.
Baby, naomba niandalie chakula. Sina muda ya kubishana kabisa, nataka nile nilale. Mwamba akakosa kabisa nguvu za kubishana, lakini mtoto inaonekana kabisa bado anataka vita. Zinapita kama dakika 45, toto linapiga simu haipokelewi, piga haipokelewi, ita ita haipokelewi. Okay.
Hey.
Baby, chakula kiko wapi?
Kinakuja. Nilikuwa naongea na simu hapa. Nilikuwa naongea na bibi yangu.
Okay, bibi yako anaendeleaje?
Bibi yangu mzima, kaa. Kaa hapo, chakula kinakuja sasa hivi.
Sawa, haina shida. Nina njaa kichizi.
Kaa.
Nina njaa sana, nina hamna.
Mimi pia.
Jikoni kuna mtu?
Hapana, subiri sekunde moja. Nakuja sasa hivi.
Unajua ninavyokuambia nina njaa stani inamaanisha. Mwamba anachomoa simu kuzugazuga. Waifu anamimina juisi kwa kono lake la kushoto, anaitua mezani.
Kunywa kwanza hii juisi, tuliza tuliza kiu.
Unajua nini baby? Ngoja nikuache. Nimekosa uvumilivu, nikajua hii juisi ndo basi. Anarudi na sahani yenye bakuli moja.
Baby, acha kuleta vitu kidogo kidogo. Leta msosi wote. Nikakusaidia kubeba chakula.
Acha papara.
Haina haja ya.
Bibi.
Samahani, nimekosa subira. Ngoja, ngoja.
Tulia.
Hakiko tayari.
Kiko tayari, tulia.
Baby, unaendelea kuniambia kwamba chakula kiko tayari, lakini umekaa. Sielewi. Chakula kiko wapi?
Samahani, naomba nipokee kwanza hii simu. Hello? Samahani baby, nakuja mara moja. Ndio.
Uvumilivu unamshinda mwamba. Siwezi kuendelea kusubiri. Ngoja nikakichukue mwenyewe.
Usiende baby, kaa chini.
Jamaa haamini anachokiona, jikoni hakuna kitu. Anaishiwa pawa, anarudi kukaa. Huyo mwanamke anazingua. Jiko leupe kabisa.
Chakula kimefika. Hiki hapa. Ngoja niangalie kuna nini. Maharage. Tuna supu ya nguniani, njegere na inawezekana ni supu ya nguniani, hata sijui ni nini. Kingine ni pilau. Kwa hiyo nimekuletea vyakula mbalimbali.
Baby,
Unataka chakula gani? Vyakula ni vingi.
Dakika moja, naomba ukae dakika moja.
Ehe.
Nini kinaendelea? Hiki ni nini?
Unamaanisha?
Hiki ni nini?
Nimeagiza chakula.
Umeagiza?
Nimeagiza. Nimeagiza kwa sababu beki tatu aliondoka kabla hajapika.
Sijui kwa nini unafukuza kazi watu ambao wanatusaidia kwenye kupika.
Tule.
Hii gharama yake ni kubwa. Beki tatu angepika kwa bei rahisi. Vuta kiti nyuma kwa hasira.
Unaenda wapi? Baby, baby, unataka kufanya nini? Nikupakulie.
Kamata juisi kwa kono lake la kulia. Anaanza kugida yote kama msukuma, tui glasi chini, kunywa kunywa hadi glasi linaisha.
Babe.
Juisi ilikuwa tamu, asante.
Baby. Baby, simama. Baby, baby, baby. Kwa nini unaondoka? Kwa nini unaondoka? Kwa nini unaondoka muda wa kula?
Kwa nini nisiondoke? Kwa nini nisiondoke? Hauna muda wa kupika, lakini umemfukuza beki tatu. Unajiona uko sawa kabisa.
Unataka tuendelee kumzungumzia beki tatu?
Lazima tumzungumzie.
Kwa nini simfukuze kazi? Kwa nini? Niliziona dalili.
Haya, ni dalili gani uliziona? Unaongelea kitu gani?
Kila akikupakulia chakula alikuwa anakutabasamia. Alikuwa anajipitisha pitisha anakutega na ule mtako wake. Mimi macho yako ilikuwa inamfatafata kila anakoenda.
Kwa hiyo unataka kuniambia umemfukuza beki tatu kwa kuwa unahisi alikuwa ananitega kupitia chakula? Kila beki tatu anayekuja hapa unamfukuza kwa sababu hiyo hiyo. Kwa hiyo unahisi mimi naweza nikagonga kila mwanamke ninayemwona mbele yangu?
Hapana. Ninachojua mimi siko tayari kumpoteza mume wangu. Na kulinda usiibiwe. Siamini kama tunagombana kisa wale visokorokwinyo. Naomba twende chini ukale. Usiku ukifika nitamalizana na wewe.
Unachokifanya sio sawa, unautumia mwili wako vibaya.
Unahitaji kuwa na energy kwa ajili ya leo usiku. Unahitaji kuwa na nguvu. Twende.
Natumaini hunipi ahadi za uongo kuhusu usiku.
Leo usiku sikudanganyi, nitakuwa kama customer care. Twende.
Kawaida yako unasemaga hivi hivi, usiku ukifika unaniyeyusha. Usiku ukafika kweli, mwamba akaenda kuoga kwa hamu. Akarudi kitandani akiwa yu mwenye nuru usoni. Akafanya mazoezi ya viungo mbalimbali kabla akijaanza kuwaka. Anapanda kitandani akiwa na play movie ya mavampire kichwani. Baby. Akazindua kampeni kwa kwanza na busu la begani. Mtoto yuko macho ila anajifanya amelala. Unanukia vizuri sana baby. Mwah.
Unafanya nini?
Una ngozi nyororo. Uko serious? Najua uhitaji jibu la hilo swali. Dondosha kisi ya sikioni.
Unataka nini?
Unaniuliza swali gani hilo? Najaribu kupata haki yangu kutoka kwa mke wangu. Kwa nini unaniuliza hivyo?
Sijisikii.
Hujisikii kivipi? Wewe ndo umetoa ahadi hii, kumbuka.
Baada ya kula kile chakula na kuosha mavyombo kama yote, nimechoka.
Mungu wangu.
Kwa nini unashindwa kuwa mwelewa?
Mimi sio mwelewa. Na kwamba unipe haki yangu, unaniona kuwa mimi sio mwelewa. Kwa hiyo mimi sio mwelewa kwa kumwomba mke wangu anipe. Unajua nini? Baki nacho. Ngoja nilale mimi. Unalinga. Huu ni upumbavu. Nimechoka.
Nenda zangu bafuni kukiwasha na sabuni.
Uko serious?
Nahisi nimerudi shule ya boys. Sina mke, niko shule ya boys. Natamani sana ungekuwa na njia nyingine.
Uko serious?
Hapana, siko serious. Natania. Ha, ha, inachekesha. Limtu umelilipia mahari kabisa linawacha mnara wa Babeli usimame. Sipendi hizi vitu.
Linashindwa kuwalielewa. Nimefanya mikazi yote humu ndani na bado nataka mchezo.
Baby, naongea na wewe, usiondoke. Usijaribu kuipotezea hii mada, hii mada haikwepeki. Sikiliza, hii inatosha. Wewe, hivi vidonge ni vya nini?
Vya tumbo.
Vya tumbo?
Ndio.
Najua utasema upuuzi, ndio maana niviangalia kwenye internet. Hivi ni vidonge vya kuzuia mimba. Hivi ni kwa ajili ya watu wasiotaka kuzaa. Kwa nini unatumia hivi? Sisi ni wanandoa. Sisi ni mwili mmoja, sio kama tuko kwenye mahusiano ya chuo au.
Naomba niongee.
Tunahitaji watoto.
Naomba nijitetee.
Ujitetee? Ah, jitetee, naomba nieleweshe maana sielewi kitu kabisa sasa hivi.
Nitajielezea nikirudi, nina kazi nyingi sana leo.
Unasemaje?
Nina kikao muhimu.
Uko serious?
Ndio, tutaonana baadaye.
Unaondoka bila kuongea? Ha? Wewe ni mwanamke wa ajabu sana. Wa ajabu kichizi. Yaani una bamiza vidonge chini kwa kono lake la kulia. Iko hivyo kama nilivyokuambia mwanzo. Ni ngumu sana. Ndio naelewa.
Za jioni.
Hapana, hapana. Ni mimi tu. Ndio, nakusikia. Toto linaenda kutua mkoba kwa kono lake la kulia. Linamtazama mchizi kwa macho ya vita ya maji maji. Ni bahati mbaya sana, najua. Kiukweli inakera sana. Usiseme hivyo, naomba usimuite hivyo mama. Please usimuite hivyo. Najua, najua, lakini mama, acha bana. Najua, najua. Ndiyo, ndiyo, ndiyo nimekasirika. Lakini hatutakiwi kufika huko kwa sasa. Naomba usiseme hivyo. Sijui nini kinaendelea wala sijui anawaza nini kichwani mwake, lakini sijali lolote kuhusu hicho sasa hivi.
Aliyajua yote haya kabla hatujafunga ndoa. Nilimwambia kabisa swala la mtoto litasubiri, sijui kwa nini amenibadilikia ghafla. Sijui lini nitakuwa tayari. Kwa sasa siko tayari. Anajua ni kwa sababu gani. Hivi vitu vinachosha. Sawa, sawa. Asante kwa ushauri wako.
Zungusha macho kwa dharau.
Ndio.
Kata simu kwa kono lake la kulia. Ulikuwa unaongea na mamangu?
Kwa nini mama yako anaongelea kuhusu mimi kuzaa mtoto? Kwa nini asifuatilie yanayomuhusu?
Unasemaje? Unamwongelea mamangu hivyo?
Ana kiherehere.
Uko serious kabisa. Usirudie tena kuongea hivyo kuhusu mamangu. Unanizingua mimi kila siku na sasa unataka kumzingua mamangu. Kisa tu anataka mjukuu. Mimi ni mtoto wake. Mtoto wake wa kwanza anastahili mjukuu kutoka kwangu. Hilo pepo lako la kumdharau mamangu litoke, usirudie tena kufanya upumbavu huu. Ukirudia tena patachimbika humu ndani, patakuwa hapatoshi.
Kwa hiyo unafanya yote haya kisa tu nilikataa kubless usiku wa jana?
Unajua nini? Wazazi wako wakigundua vituko unavyonifanyia, sijui utawajibu nini.
Hakuna mtu duniani anaweza kunilazimisha kufanya nisichotaka. Nimeshakwambia siko tayari. Usichokielewa ni nini hapo? Kwani kuwa na mtoto lazima?
Anasikia vishindo vya mumewe, anaenda kumpokea kwa furaha sana na bashasha tele. Fungua mlango kwa kono lake la kushoto. Jamaa anaingia ndani kinyonge kama ameitwa mbele ya darasa kuchapa viboko.
Za kazi.
Kazi imeenda poa.
Imeenda poa?
Ndio.
Nina vitu vingi vya kukwambia. Otea.
Niotee nini?
Napika supu unayoipenda.
Kweli?
Supu ya kongoro.
Okay.
Kwa hiyo nenda ukaoge wakati nakuandalia madikodiko.
Safi. Mke ana furaha kinoma, jamaa kakaa kinyonge, sijui kapatwa na kitu gani kazini. Mwamba anafungua mlango wa chumbani kwa kono lake la kushoto. Da, na leo tena hajatandika kitanda. Sijui kalelewaje huyo mtoto jamani. Yaani chumba kizima kiko vururu varara. Ndo madhara ya kuoa mwanamke uliyekutana naye kwenye WhatsApp status ya mtu. Cheki. Hivi kweli. Hapa tunapeleka mbele, jamaa anatumia dakika 5 kutandika kitanda.
Hey.
Hey.
Vipi, umeshaonja chakula?
Niseme tu nimekionja kwa macho, kwa macho.
Kinaonekana vizuri eti?
Ndio, kinavutia, kinavutia. Yeah.
Onja.
Nionje?
Ndio.
Ngoja ninawe. Okay.
Wewe chakula chako kiko wapi?
Mimi niko sawa.
Hauna njaa?
Nimepika kwa ajili yako.
Unajua hata sina njaa kivile.
Huna njaa kivipi na umetoka kazini?
Okay.
Baby, onja. Changanya hayo mafuta na mchuzi. Najua mafuta yako pembeni, changanya.
Nilikuwa nashangaa.
Koroga koroga. Tikisa tikisa bakuli. Yeah.
Nahisi kama bado unaendelea kupika.
Hapana, unatakiwa kuchanganya supu na mchuzi.
Sema sijawahi kuona aina hii ya mapishi. Hiki kinaonekana kabisa ni kizuri kwa afya. Weka tonge mdomoni kwa kono lake la kulia. Miundombinu ya sura yake inaonyesha hajapendezwa kabisa na hii ladha ya hiki chakula. Waifu anamtazama kwa furaha.
Tamu, nzuri, nzuri. Ni kizuri eti.
Kamata tishu kwa kono la kushoto. Kwa hiyo
Nini? Mbona huongei chochote? Umekionaje?
Ni cha tofauti.
Cha tofauti?
Ni cha kipekee.
Nimepika special kwa ajili yako.
Yeah.
Kula chote.
Nile chote.
Utakizoea, kula chote.
Yeah.
Yeah.
Samahani, siwezi kula hiki chakula, siwezi kula. Tutu, Mungu wangu.
Nini?
Chakula ni kibaya. Umeonja kweli? Uko serious kabisa umeniambia hiki chakula ni kizuri?
Ndiyo, ni kizuri, nime Kwa nini unasema ni kibaya?
Baby.
Najua ni mafuta ya asili. Ni kongoro, ni mafuta.
Sio tu kongoro, sio tu mafuta, kila kitu ni kibaya. Yani nahisi kama umekatakata tu mavitu, ukayaweka kwenye sufuria, ukawasha moto, ukaipua. Umepika kweli? Baby, kusema kweli hiki chakula ni kibaya. Kama ningetakiwa kukipa maksi, ningekipa maksi 0.
Chakula changu ni 0.
Sio kwa ubaya.
Mafuta ndo yamegoma kuonyesha ushirikiano.
Hata hiyo 0 nimekupendelea, hiki chakula hakistahili kupewa maksi. Kiukweli hiki chakula hakifai kwa matumizi ya mwanadamu. Nimejikaza tu kula, naweza nikaumwa baadaye.
Mafuta ni mazuri kiafya. Hakiwezi kuwa kibaya kiasi hicho. Nilikwambia changanya mafuta. Ukakataa.
Sijui kwa nini wao unafukuza mabeki tatu ambao wangekusaidia katika hili.
Baby, unaenda wapi na hata hujamaliza kula?
Kiukweli nimejaribu kula kimenishinda. Hicho chakula kakitupe. Aoshe hivyo vyombo, asante. Nawa mikono, kamata toge kwa kono la kulia, weka kwenye mchuzi. Onja. Hadi aliyepika kimemshinda.
Baby, baby. Baby, baby, unakuza sana mambo. Nimeshaomba msamaha. Unataka nifanyaje?
Nataka ubadilike. Badilika. Umelala kwenye kile kitanda, umeamka, hujatandika, umekurupuka. Nimetoka kazini, nimetandika mwenyewe mimi kwa mikono yangu.
Mimi?
Ndiyo wewe.
Sisi tumelala kwenye hicho kitanda. Sikulala peke yangu, wewe kutandika ni kitu kizuri.
Kwa hiyo kazi yangu humu ndani ni kutandika kitanda.
Simaanishi hivyo, lakini kiukweli tumelala pamoja kwenye hiki kitanda.
Unajua nini? Nimechoka na hii ndoa, ndoa imenichosha. Kuna vitu naanza kuona kama sivielewi hivi kwenye hii ndoa.
Kwa nini unasema hivyo?
Unajifanya hujui? Tuko kwenye ndoa kwa miaka 3 na kila siku unaniletea kituko kipya. Haivutii, ndoa inatakiwa kuwa tamu. Hii ndoa ni ya kiwaki kusema ukweli. Mwamba anachanganyikiwa hadi anasahau alipokuwa anaenda. Piga U-turn.
Yaani ni mtu lina panic kisa tu umesahau kutandika kitanda.
Usiku waifu amekosa usingizi, mshikaji kalala kwa amani.
Amka, amka.
Unataka nini saizi?
Amka tuongee.
Tuongee usiku huu kweli?
Tunatakiwa tuongee, amka sasa hivi.
Baby, ni kitu gani cha muhimu sana ambacho hakiwezi kikasubiri hadi asubuhi? Baby, sasa hivi ni usiku sana bana. Baby, ni saa 8 na dakika 47. Kuna kitu gani cha muhimu?
Mimi sina usingizi, kuna maswali nataka unijibu.
Ah, Mungu wangu. Ah, oh, oh, ni maswali gani hayo ambayo hayawezi yakasubiri hadi asubuhi?
Mchana umesema unajuta kufunga ndoa na mimi. Nataka kujua ulikuwa unamaanisha au ulimi uliteleza?
Kwa hiyo hicho ndo kitu kilichosababisha uniamshe?
Ndiyo, nataka kujua kama mume wangu bado ananipenda.
Kama hiki ndo ulichoniamshia narudi kulala.
Hapana, huwezi kulala.
Kesho natakiwa kuwahi ku.
Unadhani huu ni utani? Unadhani natania? Yaani mimi naumia, unazungumzia kuhusu usingizi wako, ulali leo. Na hapa kwa Mungu ulali.
Naomba nifumbe macho huku nikiendelea kusikiliza, nitakuwa nakusikia huku nimelala.
Hilo haliwezekani.
Nitakuwa nakusikia.
Baby, umeiharibu afya yangu ya akili na unazungumzia kuhusu kulala. Sitakuruhusu uharibu afya yangu ya akili.
Nisamehe, nahitaji kulala.
Mi nimechoka. Nimechoka na hii ndoa.
Baby, mambo gani haya? Okay, baby, nyamaza, nyamaza. Unataka tuongee? Nyamaza tuongee. Sawa, niangalie.
Sitaki.
Baby, ungekuwa wewe ndo mimi, ungefanya kitu gani? Fikiria kuhusu hilo. Sawa.
Mi nafanya kazi, napika, nafua na bado unataka nikuridhishe kitandani.
Sioni kama unafanya chochote kati ya ulivyovisema. Sikwambii hivi kukuumiza, nakwambia ukweli.
Najaribu kadri ya uwezo wangu.
Unafukuza kazi watu ambao wako hapa kwa ajili ya kusaidia wewe, sio sawa.
Wananipanda kichwani. Kama vipi tutafute mtu mwingine.
Ah, baby, hatuwezi tukatafuta mtu mwingine. Tumekuwa tukifanya hivi kwa miaka kibao. Tumekuwa pamoja kwa miaka 3, lakini tumeajiri mamilioni ya mouse girl. Sio sawa. Kabla hatujamleta beki tatu mwingine, inatakiwa usaini kwamba hautamfukuza kazi. Haiwezekani tu tuamke asubuhi una kisirani chako ukafukuza tena mtu, sio sawa. Usifukuze mtu bila sababu ya msingi. Tumekubaliana?
Ndio.
Kweli?
Mm.
Basi sawa, safi. Fungua drawer kwa kono la kulia, chomoa daftari na peni. Anza kuandika mkataba. Unatakiwa kuandika makubaliano yetu na kusaini hapa chini.
Nimechoka.
Andika sentensi.
Baby, kichwa kinauma, nimechoka, nahitaji kulala. Tufanye kesho.
Unahitaji kulala?
Ndiyo.
Wewe ulisema una usingizi.
Nilikuwa sina, sasa hivi nimeupata. Lala, usiku mwema. Baby, zima hiyo taa, lala.
Baby, umeniamsha usingizini. Alafu sasa hizi una
Usiku mwema. Nitafikiria kuhusu hilo kesho.
Asubuhi mlango unagongwa, madam anaenda kufungua kwa kono lake la kushoto. Za asubuhi madam.
Nzuri, karibuni.
Binti aliyesuka twende kilioni za 700 anaingia ndani kwa wenge sana. Madam, huyu ndo mfanyakazi mliyeniagiza niwaleteeni.
Shikamo.
Unatakiwa kusaini hapa. Anasaini kwa kono lake la kulia. Asante sana, naomba niwaache.
Asante.
Dalali wa mabeki tatu Afrika Mashariki na Kati akiwa amevaa shati lake la kipaimara anaondoka.
Kwa hiyo, abe madam. Njoo.
Beki tatu anashangaa shangaa ukubwa wa hili jumba, bila shaka anajiuliza kupiga deki hili jumba itachukua masaa mangapi.
Emka hapo.
Anaizoom gypsum.
Unaitwa nani? Naitwa Hawa Mwakipesile. Hii ni nyumba yangu. Naishi hapa na mume wangu. Una nyumba nzuri madam. Madam, wewe ni mzuri sana. Mwili wako unaendana kabisa na hii nyumba. Uzuri wa madam, uzuri wa nyumba. Asante. Na uhakika unajua sheria? Ndio madam. Hi baby.
Onyama, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Dondosha busu la komwe. Huyu ni nani?
Jina langu naitwa Funga Domo.
Beki tatu haamini anachokiona. Mwamba anatoa miwani kwa kono lake la kulia na kushoto.
Huyu anaitwa Hawa, mfanyakazi mpya.
Mfanyakazi?
Ndiyo.
Oh, una uhakika ataiweza kazi?
Ndiyo bosi, naweza kufanya kazi bosi. Ndiyo.
Anamwangalia kwa jicho la mke mwenza. Sawa, naenda chumbani.
Sawa baby. Hui, hey, madam, mume wako ni mzuri kweli, unajua kuchagua sana. Mwanaume wako ni mzuri na wewe pia ni mzuri sana, mnaendana. Hakuna mwanamke mwingine anayestahili kuwa na mwanaume mzuri kama huyu zaidi yako. Hii iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho ya wewe kumwongelea mume wangu au kuongea na mume wangu kabla hajakuongelesha wewe. Nisamee kama mizimu ya kijijini kwenu inakutuma kuongea na mume wangu, iwe hiyo mizimu kabla sijakushughulikia. Sawa madam, nimeeleweka. Nimekuelewa madam, haitatokea tena. Nilikuwa nataka funga domo lako. Bahati yako nimeamka vizuri. Asante madam. Twende nikakuonesha kwenye chumba chako.
Kama una hasira za karibu kwenye sekunde chache tu za kukutana na huyu madam zinatosha kukuachisha kazi.
Mwamba amekaa zake chumbani nini anaangalia videos za FredFlix.
Kwa hiyo we mwanaume haongei kitu chochote.
Sijaelewa swali lako.
Unamwonaje beki tatu?
Sina cha kuzungumza.
Huna?
Sina.
Usiniambie huna maoni yoyote. Nimekuona jinsi ulivyomwangalia, unaonekana hujampenda.
Hapana, si kweli, si kweli. Kwa nilivyomuonaona, naona kama haendani kabisa na house girl. Muonekano wake, jinsi anavyoongea ongea, nahisi kama atakusumbua sana mbeleni.
Usijifanye una uhakika sana. Ninachojali mimi ni kazi zangu humu ndani kufanyika basi.
Basi sawa, kingine usisahau makubaliano yetu tuliyokubaliana. Sawa.
Sawa.
Anapanda ngazi kadhaa, gonga mlango kwa kono lake la kulia.
Nani anagonga? Ni mimi madam. Nisubiri hapo chini, nakuja sasa hivi. Sawa madam. Ngoja niende, kuna kitu nimwambie afanye.
Haina shida mrembo wangu.
Baadaye.
Sawa. Mwamba anarudi zake YouTube, anaendelea kuangalia video za FredFlix. Tatizo lake huyu boya hawekagi mwendelezo, afu stori zake zinaishia sehemu nzuri kichizi, anaboa.
Unajua kupika sio? Ndiyo madam. Pika. Naomba nijue kuhusu kipimo cha chakula pia nataka kujua kama mnatumia pilipili au la, kwa sababu mimi napenda sana kutumia pilipili. Sijakuuliza unapenda nini. Samahani sana. Mume wangu anapenda pilipili lakini mimi sipendi. Kila unapopika hakikisha unaweka kiasi. Na watoto wako je? Watoto gani? Samahani madam, nilidhani una watoto. Nisamehe. Fungua kabati.
Fungua kwa kono lake la kushoto.
Aha, usijali madam, nitapika chakula kizuri. Humu kuna joto, naweza nikaenda? Ndiyo madam. Huyu mwenye nyumba mkali bagwitu kama aliumbwa kwa udongo wenye pilipili.
Ngoja tuone. Mume anaonja msosi kwa kono lake la kulia. Anaganda. Hiki chakula ni kitamu sana.
Asante bosi. Umesemaje? Bosi amesema chakula kitamu nikaamua ni funga domo lako. Nisamehe. Alikuwa anaongea na wewe? Hapana madam. Toka. Samahani madam. Nyanyanyu nyanyanyu. Pombavu.
Mume anaonyesha kuenjoy sana chakula cha beki tatu hadi wife anapata wivu. Baby, acha kumfokea. Yule ni mtu mzima.
Kama ni mtu mzima ajiheshimu.
Ah, baby, alikuwa anajieleza tu.
Namlipa ili ajieleze. Amekuja kufanya kazi, sio kuongea.
Nimeanza kuona unakoelekea. Natumaini hautamfukuza kazi huyu, kwa sababu sitakubali kabisa. Dondosha glasi za juisi kwa kono lake la kulia na kushoto.
Madam, natumaini chakula hakina pilipili sana eti. Naona unalamba kidole, inaonekana una enjoy sana hiki chakula. Nitakupikia mapochopocho kama yote ndani ya mwezi mmoja tu nitakao kuwa hapa madam, nitahakikisha unanenepa. Una kichaa? Nakuuliza, una kichaa? Samahani madam, unajielewa? Sitarudia tena. Nisamehe madam. Toka mbele yangu. Nisamehe madam, nisamehe sana.
Mume anajikaza kichizi, anatamani kucheka ila anaona itakuwa jau.
Umeona anahitaji kuchorewa mipaka.
Ah, baby, come on, ni vitu vidogo tu. Alikuwa na furaha sana, mpe muda atajirekebisha. Hajazoea mazingira. Chakula chake ni kitamu sana kusema ukweli.
Chakula chake ni kitamu sio?
Ndiyo, ni kitamu. Nilitaka kumpa max 7.5, lakini nitampa 8 ya 10. Ni kitamu mno. Waifu anakula hadi anajilamba vidole. Sijawahi kukuona unanyonya kucha, inafurahisha sana. Napenda kukuona hivi, napenda sana kuona hivi.
Kwa nini hutaki kwenda kwenye sherehe ya Sonia?
Kwa nini niende?
Wale ni marafiki zetu.
Kwa hiyo kila siku tunaenda kwenye sherehe za watoto wa marafiki zako, unadhani mimi siumii? Ujiongezi?
Usilete hiyo mada.
Lazima tulizungumzie hili swala.
Sitaki.
Miaka 3 imepita bila bila na unajifanya kila kitu kiko sawa.
Kila kitu kiko sawa.
Hakuna kilicho sawa, nataka watoto.
Ulijua kutoka mwanzo, unajisaulisha. Ulijua kabisa mimi sitaki watoto.
Ulisema nikupe miaka 2.
Hapana.
Ulisema miaka 2.
Hukunielewa vizuri. Nilisema kuanzia miaka 2 inamaanisha 3, 4, 5 au 7.
Hauko serious.
Haina umuhimu.
Niambie unanitania.
Sikutania hata kidogo, niko serious, niko serious sana. Sitaki kuharibu shepu yangu. Umeona jinsi ambavyo walio na watoto wame.
Umemwona Shade? Umemwona Chidima? Siwezi kabisa kuharibu kiuno changu cha nyigu. Haiwezekani.
Wewe ni mbinafsi sana, haufikiri kuhusu watu wengine, unajifikiria wewe tu.
Mimi sio mbinafsi hata kidogo. Kumbuka kuna kazi nafanya sasa hivi. Nina ndoto, nina malengo. Watoto watakuja hapa kunirudisha nyuma kwenye mambo yangu.
Eh?
Ndiyo, habari ndio hiyo.
Ah, basi sawa. Tuanzie kwenye wewe kuninyima haki yangu ya msingi. Inabidi nikubembeleze we mke wangu kabisa wa ndoa ili ni bless. Unaona ni sawa?
Bwana usinifokee.
We mwanamke vipi, usinifundishe namna ya kuongea.
Basi sawa.
Hautaki kupata mtoto kisa hiyo shepu. Hauna muda na mimi kwa sababu kazi yako ni muhimu kuliko hii ndoa. Niambie kitu kimoja ninachokipata kwenye hii ndoa. Niambie faida ya mimi kukuoa wewe ni ipi?
Wewe ni mbinafsi. Huo ndo ukweli. Wewe ni mbinafsi.
Naona unataka kunipandisha hasira na sitaki kupandwa na hasira. Mimi ni mbinafsi kivipi? Unaona mimi ndo mbinafsi? Hivi una akili kweli wewe? Unajua nini? Ngoja.
Unaenda wapi? Unaondokaje na tujamaliza kuongea? Tobi.
Mwamba anapiga hatua kuelekea mlangoni, beki tatu anatoka nduki. Fungua mlango kwa kona lake la kulia. Bamiza kwa kona la kushoto.
Unatakiwa kufua nguo zangu zote. Hizo za chini unaweza kutumia mashine ya kufulia. Hizi unatakiwa kuzipeleka dry cleaner, sawa? Sawa. Nataka usafishe hii nyumba yote, nataka ing'ae, imeremete. Nataka kuiona sura yangu kwenye kila kioo cha hii nyumba. Nimeeleweka? Ndiyo madam. Madam, unaondoka sasa hivi? Una shida gani? Madam, natakiwa kwenda sokoni kununua vitu. Nilikuwa naomba unionyeshe soko lilipo. Kwa hiyo nikubebe kwenye gari yangu ili nikakuonyeshe soko, sio? Ndiyo madam. Wewe ni mpumbavu sana. Hauna heshima. Nisamehe madam. Niahirishe kwenda nako kwenda, nikuchukue wewe nikupeleke sokoni. Pande kwenye gari yangu. Nisamehe, nisamehe sana madam.
Ile anainama milango ya gereza ikafunguka akachafua hali ya hewa.
Hicho ni kitu gani? Madam, unataka kuniambia unathubutu kujamba mbele yangu? Wewe unachafua hewa.
Rusha kiatu kwa kona la kulia. Nini kinaendelea? Mungu wangu. Harufu ya nini?
Amuulize.
Choo kimezibuliwa au kuna nini? Mwite aje afungue dirisha basi. Kama kuna mzoga, Mungu wangu. Baada ya dakika kadhaa kupita, beki tatu anajiandaa kwa ajili ya kwenda sokoni. Nenda kamwambie jinsi ninavyompenda mimi.
Bosi wangu.
Aha.
Nisamehe sana kwa nilichokifanya hapo chumbani kwako.
Ah, oh, ya. Ah, nilishtuka sana. Lakini cha msingi mimi na mke wangu ni wazima baada ya shambulizi la kigaidi. Lile ni shambulio.
Nisamehe bosi.
Haina shida.
Bosi, madamu ameniambia niende sokoni, lakini kwa hapa sijui soko lilipo, naomba unielekeze.
Ungemuuliza mke wangu soko lilipo. Hautakiwi kuniuliza mimi.
Nimemuuliza vizuri akapata hasira akasema nitafute soko liliko mwenyewe. Nisamehe sana bosi.
Ah, mnapita hiyo njia ya sokoni, nitakushusha njiani.
Kweli bosi?
Hakuna tatizo kabisa. Ndo naelekea sasa hivi, fanya haraka.
Asante sana bosi.
Niko kwenye gari, usinipotezee muda wangu. Kamata mfuko kwa kono lake la kulia na kushoto, anza kutoka nduki. Tupeleke mbele ya gari wawahi kufika sokoni.
Jamani, ila huyu bosi endi samba kwetu. Hey, cheki ndefu. Cha ajabu mke wake anashindwa kabisa kumpa furaha. Nikimpata mwanaume kama huyu nitahakikisha kila siku anatoroka kazini kwa ajili ya kuja kwangu. Nitampa mambo, nitampa miuno kama yote. Nitahakikisha ndugu zake wanasema nimempa limbwata mahaba kama yote.
Umeliona hilo duka?
Akithubutu kunionja hata mara moja, ananasa mazima. Mzuri wa kwetu.
Wewe unawaza nini?
Unasemaje bosi?
Ukishashuka unatembea kidogo hapo chini, unachukua bodaboda na kupeleka sokoni. Wakati wa kurudi panda taxi.
Bosi, naomba uniambie nauli yake itakuwa shilingi ngapi?
Okay, hamna shida. Bosi anachomoa kibunda kwenye dashboard kwa kono lake la kulia, anahesabu 1 2 3 4 5 6 7. Hii itakusaidia kwenye nauli utakapopungukiwa.
Asante bosi, nauli ninayo.
Chukua hii hela, usinipotezee muda wangu.
Asante bosi, asante sana.
Kwa makini.
Asante bosi.
Fungua mlango kwa kona la kulia. Mtoto anashuka, kuna damu nyuma ya sketi. Bosi anakutana na damu kwenye kiti. Ah, rudi, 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 rudi kwenye gari.
Nachelewa sokoni bosi.
Ingia kwenye gari.
Bado sija.
Achana na hiyo safari. Ingia ndani.
Lakini bosi,
Ingia ndani. Niongee mara ngapi?
Vitu nilivyoagizwa bado sija nani.
Mungu wangu, kaa kimya. Naomba ukae kimya.
Bosi, sijanunua kitu chochote.
Mfunga mkanda. Ah. Anza kugeuza gari.
Inabidi tuanze kurudi nyumbani na nimeshachelewa kazini kinoma.
Lakini bosi, vitu.
Sitaki uongee na mimi sasa hivi. Tuwapeleke mbele, wananuniana safari nzima hadi wanafika nyumbani. Beki Tatu anafungua mlango kwa kono lake la kulia, anajishtukia kinoma. Bosi anabamiza mlango kwa hasira. Ba!
Nisamehe sana bosi, sikujua kama vitu vitatoka siku ya leo.
Hivyo unakisikia unachokiongea? Uko serious kweli? Una miaka mingapi? Samahani kwa kukuuliza hivyo, natakiwa kujua miaka yako.
Na miaka 28.
20 na?
28.
20 ongeza 8. Kiukweli kwa umri huo inatakiwa ujue siku zako. Sawa. Kuna njia mbalimbali za kujua, njia nyingi sana. Cha kwanza kutumia akili yako. Kuna wenzio wanatumia application za kwenye simu. Kuna njia nyingi sana za kujua. Hutakiwi kuvuja damu kwenye magari ya watu.
Sina simu ya kutumia application.
Hauna? Nenda kajisafishe huko, tuondoke sasa hivi tuwai.
Nisamehe bosi.
Fanya haraka tuondoke, tumechelewa sana.
Sawa bosi.
Nenda nakusubiri.
Naenda bosi. Nisamehe sana.
Unajua unanichelewesha?
Naenda mwe.
Unanipotezea muda, kwa nini usifanye haraka? Nenda.
Naenda.
Tembea haraka haraka.
Naenda. Naenda.
Inabidi nisafishe damu kwenye gari yangu. Haya mambo ni ya kipumbavu kabisa.
Takusaidia kusafisha bosi.
Ngoja niangalie video FredFlix. Fanya haraka. Jioni mwamba anarudi kutoka kazini. Hawa.
Abe bosi.
Vipi, waifu washarudi?
Hapana, hajarudi bado. Karibu sana bosi.
Sawa, naomba chakula na njaa sana.
Nikupikie chakula gani bosi?
Chipsi, mayai weka pembeni.
Unataka nikuwekee pilipili bosi?
Weka kidogo, usiweke pilipili ya Nigeria nzima.
Nimekuelewa bosi, nakuandalia sasa hivi.
Sawa.
Asante.
Naomba maji ya baridi.
Sawa bosi.
Naomba nipikie haraka. Shukran. Oh. Anachomoa simu kwa kono lake la kulia. Anaingia zake YouTube, anaanza kuangalia video za FredFlix.
Maji haya hapa bosi.
Asante.
Bosi, kumbe nawe unaangalia video za FredFlix bagwitu. Nilijua peke yangu.
Harakisha na huo msosi.
Sawa sawa bosi.
Hatimaye umekuja. Anadondosha sahani mezani kwa kono lake la kulia na kushoto. Zinanukia vizuri.
Asante bosi.
Ngoja nionje. Anazichoma chips na uma kwa kono lake la kulia. Pap. Tupia mdomoni. Beki Tatu anaonesha dimpo. Huyu dada anafanya matumizi mabaya ya dimpo. Watu wenye dimpo hawapendezi kwa mabeki tatu. Hiki chakula ni kitamu sana.
Asante bosi.
Nimependa ladha ya nazi kwenye haya mayai.
Asante bosi.
Kazi nzuri. Au umejifunzia wapi kupika kama hivi?
Nimejifunza kutoka kwa mama yangu bosi.
Safi sana.
Asante bosi.
Nilikusikia unaongea Kiingereza. Umesoma hadi level gani?
Nimeishia form 6 tu. Nilitaka kwenda chuo lakini wazazi wakakosa ada. Wazazi wakanipeleka kwenye chuo cha Zayoni, nikaenda kusomea hotel management. Ndio hivyo.
Ukaribu wa Beki Tatu na mshikaji unamkwaza waifu. Habari yako baby? Anakausha.
Karibu madam.
Mwamba hana habari, anaendelea kufakamia chipsi ya inazi. Baby, uko sawa? Wife kakausha, hajibu kitu. Mshikaji anaendelea kujisonsomola. Alipomaliza kula akafunguliwa kesi kwenye mahakama ya chumbani. Baby, hata sielewi kwa nini unapaniki vitu vidogo vidogo. Hautakiwi kabisa kuwa na hasira.
Kwa nini nisiwe na hasira? Kwa nini alikuwa anatabasamu? Ulikuwa unamchekesha na kitu gani?
Hakuna kitu chochote kibaya, akanipakulia chakula, nimemuuliza maswali kadhaa hivyo.
Hilo ndo tatizo.
Tatizo?
Kwa nini unamuuliza maswali?
Oh.
Unawasiliana na yeye ili iweje? Yule ni Beki Tatu. Nisikilize, sitaki kabisa kukuona unaongea tena na yule Beki Tatu.
Baby, acha ujinga. Huoni kama huo ni ujinga? Kwa nini?
Hiyo ni dharau. Mimi siongei naye sana. Wewe kwa nini unaongea naye?
Sitaki kabisa kubishana na wewe, chochote unachokitaka kitakuwa sawa, sibishani. Nitafuata maelezo yako.
Ngoja nikampe vidonge vyake.
Baby, acha kumnyanyasa mtoto wa watu, acha hizo pigo.
Namfundisha kuwa na mipaka.
Baby, hakuna ulazima wa kumfoke baby. Ah, nilioa bomu la nyuklia.
Nakusikiliza. Bosi aliporudi kutoka kazini akaniambia kwamba nimpikie chakula. Nimempikia chakula, akaniuliza jina langu naitwa nani kwa sababu alikuwa amelisahau jina langu. Na tulivyoenda nani sokoni. Alifanyaje? Madam, rudia ulichosema. Unakumbuka asubuhi uliniambia kwamba niende sokoni? Nini kikatokea? Nikamwambia boss mimi sifahamu njia ya kwenda sokoni. Akaniambia kwamba na yeye pia anaelekea huko huko, kwa hiyo akaniambia nipande kwenye gari yake atanish.
Twangwa kofi. Angukia sebleni.
Una kichaa? Umepanda gari ya mume wangu.
Nisamehe. Kama nani? Nisamehe sana madam, nimekosa. Nikwambie mara ngapi kuhusu mipaka?
Mkem.
Kwani unavuka mipaka?
Waifu, unafanya nini? Ha? Wewe mwanamke una matatizo gani?
Unaipeleka hiyo takataka hadi sokoni kwa lipi? Kama sio tukuleta shobo, unamtaka nini? Na hapo bado nitamnyoosha.
Lips za mshikaji zinakuwa nzito, anashindwa kuongea neno lolote. Beki Tatu anainuka zake kinyonge nini, anasepa. Umaskini ni mbaya sana. Hii nyumba ina manyanyaso sana. Hakuna Beki Tatu ambaye amewahi kutoboa zaidi ya miezi 2. Wote wanaishiaga mwezi mmoja na nusu. Wewe ni mwanamke wa ajabu sana.
Wa ajabu ni wewe.
Siamini kama
Mimi ndo siamini ulichokifanya. Umekipeleka kile kimondo hadi sokoni.
Haikuwa hivyo.
Lini umenipeleka mimi sokoni?
Sijampeleka sokoni.
Nifanyaje?
Nilimshusha njiani, nilimpa lifti.
Nilimshusha.
Ndio.
Ina maana hujui maana ya mipaka.
Okay, tulia. Funga domo lako. Wewe una matatizo gani? Kwa nini hujiamini? Umemwambia mtoto wa watu aende sokoni na hujamwelekeza soko lilipo.
Ni mtu mzima angejiongeza.
Acha upumbavu. Jisikilize vizuri. Kuna muda sikuelewi, nahisi kama natembea na mtu fulani mwenye ugonjwa wa akili.
Usinitukane.
Unanitukana kila siku. Nimechoshwa na hii ndoa. Nimechoka. Enough is enough.
Aha.
Ningeweza kurudisha siku nyuma, nisingekuwepo hapa sasa hivi.
Unajutia kunioa?
Kuna kitu gani cha kufurahia kwenye ndoa? Nitajie kitu kimoja cha kufurahia kwenye ndoa. Hakuna mizagamuano, hakuna mawasiliano, hakuna kujali, hakuna mahaba, hakuna chakula. Hivi nimeongea kuhusu mizagamuano? Ha? Kiukweli, haya sio maisha niliyokuwa nayataka kuingia ndani ya ndoa mimi. Hakuna watoto. Kwa nini hatuna watoto? Umefunga ndoa na kazi yako, na kuna muda najutia kukupa connection kukutafutia ile kazi kiukweli ukweli.
Namlinda mwanaume wangu.
Una Mungu wangu, hutakiwi kunilinda. Mimi sio mtoto mdogo, mimi ni mwanaume wako, mimi ni mume wako, mimi ni mwanaume, mimi ni mtu mzima najitambua.
Usinifokee. Nisamee.
Hautakiwi kuniomba msamaha mimi. Kama unataka kuomba msamaha, nenda kamwombe msamaha dada wa kazi. Sawa.
Dada wa kazi? Kwa kipi?
Umempiga kibao.
Kwa hiyo
ule ni ukatili.
Aende moja kwa moja kuzimu, na wewe kama hutaki msamaha wangu ongozana naye.
Waifu anakatiza mbele ya mchizi kama dereva bodaboda. Wow, nimepatikana.
Hii hapa bosi.
Asante sana. Mwamba ameanza kufuata amri za wife, amsemeshi Beki Tatu wala nini. Mwite wife aje kula. Kula mpira fulani hivi wenye hiliki kwa kono lake la kulia. Beki Tatu anarudi kutoka chumbani kinyonge sana.
Bosi, mke wako ana hasira sana, ameniambia nikusanye kila kilicho changu niondoke.
Ah, nenda kamwambie mmeo anakuita, kamwambie namuita. Tupeleke mbele, atatumia dakika 5 kwenda kumuita wife na kurudi naye. Yuko wapi?
Ameniambia nikusanye vitu vyangu vyote niondoke Mbelile, naomba niombe msamaha bosi.
Sawa.
Nisamehe sana kwa kupanda gari lako, sitapanda gari lako tena.
Kwanza kabisa nakuomba simama, tafadhali simama. Simama. Mimi ndo natakiwa nikuombe msamaha kwa niaba yake kwa kuwa amekupiga. Kumpiga mtu mzima sio sawa, sio kitendo cha kiungwana. Sio tabia yake kabisa kupiga watu, sio sema nyie mkiwaga kwenye, si unajua mnakuwaga na mamodi swing na nini visirani, unajua we mwanamke. Leo ni moja kati ya siku zake mbaya, sawa, usiwe na wasiwasi. Kwa hiyo nakuomba msamaha kwa niaba ya mke wangu.
Asante sana bosi.
Sawa, unaweza ukaenda.
Bosi, umekionaje chakula?
Ni kitamu, ni kitamu sana.
Asante bosi. Asante sana.
Sikia, sikia, subiri, subiri, subiri. Ndakuwa sijakutendea haki kama sitakwambia swala hili. Hayo maswali unaouliza ndo yanaomkasirisha sana waifu wangu. Usiniulize maswali.
Lakini kuuliza sio kitu kibaya.
Nisikilize, yeye haoni kama unavyoona wewe. Kwa hiyo nakuomba uache kuniuliza haya maswali ili usije ukafukuzwa kazi. Sijui tunaelewana hadi hapo?
Lakini bosi, mimi nakuwa
Hili sio ombi, ni amri, sawa? Fuata.
Sawa bosi.
Kesho yake asubuhi waifu anajiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Mume wake bado amekumbatia shuka, hataki kuliachia.
Baby, sikuelewi kabisa, sijui unafanya nini. Unatakiwa kuinuka na kwenda kuoga sasa hivi. Usijilaze tu hapo kama kitoto kidogo. Hii ni dalili ya wewe kula chakula ulicho na allergy nacho. Amekufanya umwe baada ya kumsifia sana kuwa anajua sana kupika. Kiukweli sina muda kabisa wa kukuuguza. Unatakiwa kuinuka na kujiuguza mwenyewe. Unatakiwa kuamka au mpigie simu Dr. Femi. Mimi sina muda kabisa.
Ngoja nikusaidie kumpigia Dr. Femi. Mungu wangu, nimechelewa. Baby, sina muda kabisa wa kukuuguza. Lakini nitampigia Dr. Femi ninavyoenda kazini. Namwambia Hawa akupikie kitu chochote sasa hivi. Baby, bye. Hawa.
Baada ya dakika kadhaa Hawa anakuja anagonga mlango kwa kono lake la kulia. Anakuta bosi kalala.
Habari za asubuhi bosi.
Mbaya, vipi, unaendeleaje Hawa?
Salama, una tatizo gani bosi?
Mimi niko sawa.
Madam ameniambia nije nikuulize unataka nini kwa ajili ya chakula cha asubuhi.
Naomba mkate na chai.
Bosi, una uhakika uko sawa?
Hawa usihofu kuhusu mimi. We nipikie kitu nile kabla daktari wangu hajaja. Mwili wangu unahitaji chakula kabla sijanywa dawa yoyote.
Basi sawa bosi wangu.
Asante. Naomba funga huo mlango unapoondoka. Lango linafungwa kwa kono la kulia. Breakfast nzito inadondoshwa mezani. Hawa, asante sana.
Haina shida bosi.
Oh. Naona umetandika kitanda na kusafisha chumba.
Kawaida bosi, hiyo ni kazi yangu. Hata wewe ukinipa nafasi utajua kwa nini wananiita Ulimbo.
Okay, wanamaanisha nini wanavyokuita hivyo?
Hiyo ni AK yangu bosi, Ulimbo.
Okay, sawa. Ngoja kwanza nijaribu kula hiki chakula.
Nataka kusafisha choo bosi.
Sawa, jisikie huru.
Ah, umeniambia nijisikie huru bosi?
Ndio, jisikie huru.
Basi sawa. Bosi. Nadhani anayesababisha ugonjwa wako ni maadamu na sio mtu mwingine.
Unamaanisha nini?
Najua ni mambo ambayo hayanihusu, lakini nimekuwa nikiangalia ambavyo maadamu anakutreat. Sasa sio sawa bosi. Yaani jinsi ulivyo handsome, una hela, maadamu hataki kukufanyia anavyokufanyia humu ndani. Bosi, sio sawa kabisa, kwa sababu mimi najua kabisa unachokitaka ni kitu gani. Na kila kitu unachokitaka. Hebu niangalie vizuri, niangalie bosi. Na kila kitu unachokitaka bosi. Kama unabisha, jaribisha kunioa kwa siku moja. Bosi, nipe siku moja tu, siku moja tu na utajua kwa nini wananiita mimi Ulimbo. Nikiangalia kiuno chako najua kama hujafanyiwa masaji kwa muda mrefu. Unatakiwa kufanyiwa masaji miguu, mabega, mwili mzima.
Hivi unajua kuwa unaongea na bosi wako, sio? Umeamua kuongea na bosi wako namna unavyotaka.
Hapana bosi. Sema naona jinsi ambavyo mke wako anakutesa, naona kabisa kwamba hii sio sawa. Bosi, nakuapia, ukiniruhusu nikufanyie masaji kiuno chako. Ukiniruhusu nikufanyie masaji, kamwe kwenye haya maisha hautakuja tena kupata maumivu ya kiuno.
Funga domo lako, unajua nini? Toka.
Bosi.
Toka nje. Hebu rudi hapa. Kamwe usiniongeleshe mimi kama hivyo tena kwenye haya maisha. Iwe mara yako ya kwanza na mara ya mwisho, usirudie tena upumbavu.
Nilikuwa najaribu.
Leo umenivunjia heshima sana humu ndani.
Nisamehe sana bosi.
Usirudie tena. Toka nje.
Samahani sana bosi. Ipo siku utaingia kwenye 18 zangu.
Unasemaje?
Sijasema kitu.
Unanishushua mimi? Huyu binti ana tatizo gani? Fungua msosi kwa kono la kulia. Sasa hiki ni nini jamani? Haya mayai ni mengi sana. Hawa, mayai yote haya ni ya kwangu. Huu sasa ni uharibifu wa chakula. Hili nao lina deka linashindwa kumaliza tu mayai uto. Hawa anasafisha safisha sebule huku hana hili wala lile. Bosi wake anashuka ngazi taratibu. Mwamba anaanza kula kwa macho. Dadeki, cheki vipaja vile. Vitoto kama hivi vinakuwaga vitamu. Ukikikamata ukakikunja hivi ukakishika shingo. Ah, noma. Anamwangalia kwa jicho la uasherati kwa sekunde kadhaa, Hawa anashtuka.
Bosi.
Umemwona daktari? Niliacha funguo zangu hapa.
Sijakuelewa bosi. Funguo na daktari?
Nina njaa. Na njaa ni we nenda kam ni unge ni na chakula, nahitaji chakula.
Sawa bosi.
Asante. Unaweza ukaendelea kufanya usafi.
Sawa bosi.
Sema huu pwiru utakuja kuniua.
Ameanza kuingia kwenye 18. Siku nikimwonjesha atamsahau mke wake.
Utakuja kuniita juu.
Sawa bosi.
Kwani nikilala naye afu nikimwambia asimwambie mtu, nani atajua? Hawezi kumwambia wife, huyu ni mtu mzima. Aliniambia na miaka 28 hai. Ah, sema mimi ni mume wa mtu najiheshimu. Oh, jamani da.
Ndoa yangu naitaka, mtoto namtaka. Ah, sijui nifanyaje. Akataka kunywa pombe.
Hapana, hapana bosi, acha, acha, acha. Uhitaji kunywa pombe. Hapana, achana nayo, achana, weka hapa chini. Weka. Mimi najua unataka nini. Achana na hii pombe. Mimi najua kabisa unataka nini bosi wangu. Najua unachotaka bosi. Niruhusu nikufanyie masaji. Shh, usiseme kitu chochote. Najua unahitaji masaji na madam yuko bize, alafu mimi nipo kwa ajili hiyo. Nataka kumsaidia kazi madam. Cheki, cheki vitu vilivyosimama bosi. Hutaki kufaidi vitu vyote hivi bosi? Uko serious kweli? Relax, kaa kwa kutulia, niruhusu nikupe masaji. Nikikufanyia masaji, maumivu yote yataisha. Vua kwanza hilo shati.
Hapana.
Vua shati. Humu ndani kuna joto, vua shati. Mikono juu, mwendo wa mateka. Toa hilo shati. Toa, usihofu.
Sio sawa.
Acha maneno, vua kwanza ile t-shirt. Tulia kwanza. Vipi, hauna mafuta hapa ndani?
Toto likainama, anza kupapasa papasa kwenye drawer, mshikaji kachanganyikiwa.
Itata, itata, itata. Kumbe mna mafuta ya kila aina na madam anashindwa kuyatumia haya.
Sio lazima kutumia.
Usijieleze, usijieleze. Tulia, relax. Niache nifanye kazi yangu. Wewe tulia. Niambie kwa kinywa chako, unataka au hutaki masaji? Angalia vitu hivi kabla hujajibu. Angalia. Jibu, jibu. Si una mwenyewe, nje kuko hivi, ndani kukoje? Ndani kukoje?
Ndio.
Unataka?
Ndio.
Ah, umeongea vizuri. Tunaanza kwanza na masaji, sawa? Nakupa kwanza masaji. Baada ya masaji sasa, kama ukitaka mwili mzima utaniambia. Kama unataka kushika shika mwili, nakupa mwili mzima. Ni wewe tu. Mimi sina shida yoyote, hata ukitaka watoto, nakupatia watoto hata tisa. Lakini unatakiwa kwanza kunioa.
Lakini unajua kwamba mimi ni mume wa mtu.
Achana nayo mambo. Lala nikupeleke kwenye sayari nyingine, lala.
Natakiwa kulala?
Ndio, lala, lala kitandani. Ngoja nikupe vitu ambavyo mke wako huwaga hakupi. Ngoja kwanza nikutoe huu mkanda ili iwe rahisi kwa mimi kufanyia masaji ya kiunoni.
Kuna ulazima wa kuvua mkanda?
Inabidi tufungue huu mkanda. Sikiliza, relax. Nataka unyoshe mikono namna hii. Nataka unyoshe mikono. Nataka upae, nataka upae leo.
Wakati hayo yanaendelea ndani, ndinga ya madamu ikawa inakuja kwa nje. Kwa bahati nzuri, walisikia sauti ya gari nje. Wakakurupuka, kimbia kutoka chumbani. Beki Tatu akakimbilia chumbani kwake. Mwamba anajisikia mwepesi mwenyewe, homa yote imemuisha. Kaa kibazazi kabisa. Funua sahani ya kuku viazi mbatata kwa kono lake la kulia.
Hawa! Hawa! Huyu mwanamke yuko wapi? Hawa! We Hawa! Abe madamu.
Uko sawa, karibu tena.
Abe madamu. Hukunisikia nikipiga honi? Nilikuwa niko bafuni madamu. Unafanya nini? Nilikuwa naoga mwe. Karibu madam. Ulikuwa unafanya nini hasa kilichokufanya uende ukaoge sasa hivi? Bosi amesababisha nitumie muda mwingi kupika. Kila chakula anachompa anakataa, kila anachompa anakataa. Kwa hiyo nimepika vyakula vingi vyote amekataa. Namwona kabisa hapo anakula. Hui, bosi unakula?
Ndio, nimeamua kujikaza, kujilazimisha kula hivyo hivyo.
Mungu ni mwema, hakuna kinachoshindikana. Funga domo lako. Samehe bosi.
Anampa koba kwa kono la kulia.
Peleka chumbani kwangu.
Anapima joto la mgonjwa kupitia mkonomometa. Pigwa jicho fulani hivi la mwanaukome, linamwondoa sebleni mwenyewe haraka.
Naona joto la mwili wako liko sawa.
Kuna dawa nimetumia, si unajua tena.
Kutoka kwa nani? Nimeongea na Dr. Femi, amesema atakuja usiku.
Kutoka kwa Hawa. Hawa amenipa dawa za asili.
Dawa za asili? Una uhakika gani kama hizo dawa zitafanya kazi?
Dawa zake zinafanya kazi, zimeondoa maumivu ya misuli.
Eh.
Ndio, hususan maeneo ya kiunoni, mzunguko wote wa kiuno sasa hivi uko sawa.
Unajisikia vizuri?
Najisikia vizuri sana, najisikia mwepesi hadi raha.
Na mimi naitaka hiyo dawa.
Unaitaka?
Ndio, na maumivu shingoni na mwili mzima unaniuma.
Oh, tatizo, dawa imeisha yote.
Ngoja nikamwombe.
Maskini, sijui akienda kumwomba dawa atamjibu nini. Nishakanyaga. Hawa anatandika kitanda haraka haraka kupoteza ushahidi. Madam anaingia anashtuka.
Mume wangu amesema umempa dawa za kuondoa maumivu. Naomba nenda kaniletee hizo dawa sasa hivi. Unasema aje madam? Kaniletee dawa kama ulizompa mume wangu. Dawa? Wewe ni mpumbavu, wewe ni bubu, wewe ni kiziwi. Kwa mara ya mwisho, kaniletee dawa ulizompa mume wangu sasa hivi. Oh, sawa sawa, naenda kuchukua. Sawa, naenda. Kazilete haraka.
Anatoka nduki kuzifuata dawa ambazo hata yeye mwenyewe hana. Ngoja niingie YouTube FredFlix niangalie video mbili tatu.
Bosi, madam simuelewi kabisa.
Kwani kafanyaje?
Anasema nimpe dawa kama niliyokupa wewe. Mimi ninachojua sijakupa dawa yoyote. Nilichokifanya mimi nimekufanyia tu masaji ya kiuno. Basi sijakupa dawa yoyote. Nampa dawa gani mimi?
Hey, kwa hiyo na yeye anataka dawa kama ulionipa mimi, sio?
Eh, amesema anataka dawa kama niliyokupa.
Kampe dawa ulionipa. Naruhusiwa kuangalia unapokuwa unampa hiyo dawa. Ningependa sana kuona huo mtanange. Ah, unatabasamu. Mtoto mchafu wewe.
Wewe pia ni fundi. Mke wako hajui thamani ya alicho nacho. Sikia, nataka nikufundishe vitu ambavyo vitamsababisha mke wako awe anaililia mwenyewe.
Nimalize, niue kabisa we mtoto. Mahaba niue, ninyong'onyeze, niponde ponde kama nyanya, niangamize.
Atatukuta.
Hawezi kuja sasa hivi, achana naye.
Unajuaje? Unajuaje?
Akitembea tu hatua zake nazijua nitasikia. Naomba nipe hapa nimalize kabisa. Nipe cha fasta fasta nimalize kabisa.
Utafanya kila ninachotaka.
Ah, wewe niambie tu ndani kufanyie nini humu ndani?
Sitaki kabisa kuondoka kwenye hii nyumba. Sitaki kabisa kuondoka kwenye hii nyumba. Nimekuja hapa kuishi milele na milele.
Eh, hilo limeisha. Njoo, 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 njoo mtoto, njoo, njoo, njoo. Hebu ikalie, ikalie. Haji, haji, hawezi kuja. Ah, mtoto unataka laini. Una vitu fulani virojorojo. Eh? Sikia, sikia, unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unasababisha mimi nakuwa na furaha. Mambo mengine yote humu ndani niachie mimi.
Kukupa raha sio tatizo kabisa.
Unajua mke wangu.
Hawa.
Subiri.
Niache, niache. Abe madamu.
Usiende, usiende, subiri, subiri. Rudi, rudi, usiende, usiende. Hawa, Hawa. Hey, hey, anaondoka na mshumaa ushawaka tayari. Hey.
Wahi kurudi kutoka kazini nikupe misonsomoro.
Eh, unataka kuniua kwa raha.
Sitaki kuua, naanzaje kuua? Nataka uenjoy maisha, nataka uenjoy maisha upate raha duniani. Hawa, niachie. Abe madam. We Hawa. Abe madamu. Baby, bado hujaondoka?
Ndo nilikuwa najiandaa kwa ajili ya kuondoka.
Aha, basi sawa.
Ah, kama vipi tutaonana baadaye ama nini? Kulia, kushoto, anataka kuondoka katikati. Mwa.
Bye.
Bye. Hawa ameanza kujisahau.
Kwa nini unatabasamu?
Anarudisha meno ndani haraka haraka.
Kwa nini unatabasamu? Nisamehe madam. Uko sawa? Ndiyo madam. Una uhakika uko sawa? Ndiyo madam.
Akapandishwa na kushushwa kama bei ya machinga.
Nenda kasafishe choo. Kisugue sawa sawa. Nataka kuiona sura yangu kwenye kile choo, unanielewa? Ndiyo. Na ukimaliza hakikisha unaoga. Usiingie jikoni kwangu bila kuoga. Ndiyo. Unaelewa? Ndiyo. Nipikie kifuge cha nazi pamoja na wali wa kukaanga. Sawa? Ndiyo madam.
Tembea makatu wa fulani, mguu wa kulia kushoto, mguu wa kushoto kulia.
Nyenye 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 nyenye. Lazima nikuibie mme wako.
Hawa. We Hawa, atakuwa kaenda wapi Hawa?
Ah, bosi kama bosi, umewahi kurudi? Karibu sana, karibu sana, nilikumisi, karibu sana. Njoo ukutane uso kwa uso na ulimbo.
Punguza maneno nikumbatie kwanza. Namna hiyo.
Muda wowote unaotaka kukiwasha niite ulimbo, usisite kuniita ulimbo.
Kuite ulimbo sio?
Ndio.
Ulimbo. Ulimbo pekee ninaofahamu mimi. Ulimbo kama ulimbo.
Madam aliniachia maagizo kwamba nipike chakula kwa ajili yako wewe na yeye, lakini wewe enda kufanyia special kizuri.
Unapika chakula gani?
Napika chakula fulani vya amazing na najua kwamba una njaa sana.
Na njaa sana.
Unataka kunila mimi kwanza?
Ndio.
Tuliza kwanza papara. Kwani una papara?
Basi nisamehe.
Unataka chakula kingine sasa hivi?
Unazungumzia chakula gani?
Chakula kilichoko jikoni.
Kwani chakula cha kwanza kilikuwa kipi?
Hiki hapa.
Nitaka hiki kwanza.
Haina shida, jiandae kula.
Sawa sawa sawa, hatuwezi tukafanyia hapa sio?
Twende chumbani kwangu.
Eh, ulimbo kama ulimbo.
Twende chumbani, twende tufanye haraka.
Sawa sawa sawa. Ah, we mtoto utaniua. Sekunde chache baadaye madam anaingia. Ingia na box kwa kono lake la kulia na kushoto, anaanza kusikia sauti za vinanda na vinubi.
Ina maana huyu beki tatu amenizoea kiasi ambacho ameanza kuingiza wanaume ndani. Ngoja kwanza, itakuwa yuko na nani? Au yuko na mlinzi? We mpumbavu.
Oya, oya, oya. Relax. Tulia, tulia. Tatizo lako nini?
Niache nifundishe adabu. Hawezi nifanyia hivi kwenye nyumba yangu. Huna hata aibu. Unatembea na beki tatu. We malaya.
Huyu haendi popote.
Anatoka kwenye nyumba yangu. Anatakiwa kutoka kwenye nyumba yangu.
Wewe sikiliza, sikiliza. Hata sielewi kinachokukasirisha sana wewe ni nini? Oya, huyu mwanamke haendi popote.
Tobi, una matatizo gani?
Na matatizo gani? Unamaanisha nini kuniuliza hivyo?
Tobi, unatembea na mtu siku ya anniversary yetu? Kwa nini unafanya hivi siku ya anniversary yetu? Nakiua mimi hicho kimalaya chako. Kwa changu ndo toka nje. Toka nje, vuka huu mlango.
Mwenzio kanipa. Wewe ni lini umenipa? Lini mara ya mwisho umenipa? Mimi ni mwanaume. Mwanaume niliyekamilika. Sikia. Kwa hiyo unataka aondoke ili nirudi kwenye kutumia sabuni, sio? Unataka nirudi kutumia sabuni? Huyu mwanamke haendi popote.
Asipoondoka, naondoka mimi.
Mimi sikupangii kabisa sehemu ya kuishi. Ukitaka kuondoka, ondoka. Ila huyu mwanamke haondoki.
Chagua yeye au mimi.
Kama unataka kuondoka, ondoka. Hakuna mtu anakulazimisha kubaki hapa. Unaniangalia hivyo ili iweje?
Siwezi kukubali upo.
Kama ungekuwa unatumia nguvu unazotumia hapa kwenye kunibless kila ninapokuomba mchezo, haya yote yasingetokea.
Naondoka.
Ondoka.
Unaona hicho kipome ni bora kuliko mimi. Naondoka, naondoka. Na kuachia hili nyumba lako.
Huyu mtoto ni mtamu kuliko wewe. Baby, usijali kabisa kuhusu yule mwenda wazimu. Okay? Hakuna kitu chochote kibaya kitakachokutokea. Wewe mtoto mtamu sana. Geuka nikuone, geuka. Ah, una mgongo fulani vile nzimbonyeo. Usihofu, usihofu. Ondoka kwenye nyumba yangu. Ondoka nihamie huko juu na huyu mtoto. Miezi kadhaa ikapita.
Mume wangu, kipenzi changu, naomba nisamehe. Umemwitaje? Hemu angalia vizuri. Hii nyumba inaonekana ya kwako. Uliacha kuwa mke siku uliondoka kwenye hii nyumba. Huyu sio mmeo tena, huyu ni mme wangu wa ndoa wa kihalali. Sawa, usitafutie matatizo.
Kemi, kiukweli hauna nafasi tena kwenye hii nyumba.
Tobi mwenzio anaishi maisha ya kuteseka.
Mateso unayopitia yanihusu. Angalia mke wangu, huyu binti hapa ana ujauzito. Nilikuwa nakubembeleza nikawa nasali ili unipatie mtoto. Nilikubembeleza mara kibao unizalie mtoto hata mmoja ukakataa. Mwenzio sasa amebeba mimba. Sasa hivi ndo unajileta.
Nisamehe.
Nikusamehe?
Tobi, sina sehemu nyingine ya kwenda, nimefukuzwa kazi.
Sijui unataka nikusaidiaje, sijui.
Nahitaji sehemu ya kuishi, Tobi.
Siwezi kukusaidia.
Tobi.
Siwezi, hata unavyoongea ni kama unalazimisha, yani hata nibembelezi, yani
Jeuri.
Kwa hiyo unataka mimi nifanyaje? Unataka niyabebe matatizo yako kama yalivyo?
Tobi.
Unaniomba kwa swaga?
Nakuomba.
Unaniomba kwa kiburi cha hali ya juu. Mtu hana sehemu ya kulala, unakuja hapa unaleta jeuri.
Nakuomba Tobi.
Umeona, anaongea kabla sijamaliza kuongea.
Ana jeuri sana.
Ana jeuri kupitiliza.
Ulianzaje kumuoa?
Unajua tunajifunza kutokana na makosa, na tukiyafanya makosa makubwa kama kumuoa huyu, kamwe hatuyasahau. Baadaye tunakuja kufanya maamuzi sahihi kama kukupata wewe, si unajua? Kiukweli mimi siwezi nikakusaidia kitu chochote kwa sasa, siwezi nikakusaidia kitu chochote. Labda kama wife anataka kukusaidia, lakini sidhani kama atakusaidia kwa kiburi unachoonesha.
Unajua mimi ni mtu mwema sana. Alafu na huyu mtoto aliyeko tumboni anasababisha ndio wema wangu uzidi.
Kweli, na ndio maana umemruhusu aingie hadi hapa.
Mimi ni mtu mwema sana, lakini mtu ambaye tunatakiwa tumsaidie amekunja mikono, anaongea na sisi kwa jeuri. Ona alivyosimama, ona. Huonekani kabisa kama unahitaji msaada. Piga magoti. Tobi, piga magoti kama unahitaji msaada. Au hauna shida na sehemu ya kukaa tukuache uende.
Dada kawa mpole.
Ningekuwa na roho mbaya ningekwambia nyosha mikono juu uite mvua, lakini kwa sababu na roho nzuri nimekuacha tu upige magoti. Bahati yako leo nimeamka vizuri. Kwa hiyo nitakuruhusu ukae na sisi hapa. Lakini tuna masharti yetu humu ndani. Unatakiwa kuwa beki tatu wetu. Mimi ni mtu mwema sana, ndio maana namfanyia vitu vyote hivi. Angekuwa mwingine angemruhusu akalale nje. Kwa hiyo mimi namruhusu awe hapa, lakini atakuwa kama dada wetu wa kazi. Utapika, utaosha nyumba nzima, na mimi nataka kuiona sura yangu. Unakumbuka ulivyoniambia kwamba unataka kuona sura yako kwenye kila kioo cha kwenye hii nyumba?
Alikwambia hivyo?
Aliniambia anataka kuiona sura yake ndani ya choo nikisafisha kile choo. Malipo ni hapa hapa duniani. Kwa hiyo sasa hivi ni muda wangu wa mimi kuiona sura yangu, na mimi nataka niione sura yangu. Dunia inazunguka, dunia duara, sisi ni people, tutaonana. Nataka kuona kila kazi humu ndani inafanyika. Utakuwa unaamka hapa kwangu saa 10:30 usiku. Tobi, kupika chakula utakuwa unaamka saa 10:30 kwa ajili ya kunipikia chakula. Hautaruhusiwa kulala hadi nilale mimi. Maandiko yanasema waovu hawaruhusiwi kulala. Kati yetu nani mwovu? Wewe ndo mwovu. Kwa hiyo kazi zote humu ndani kuanzia kesho zitakuwa ni jukumu lako. Ukimaliza kila kitu, nikishasema kwamba kiko sawa, ndo utakuwa unaruhusiwa kula. Kama umekubaliana na haya masharti, utaishi na sisi. Kama hujakubaliana, unaweza ukachaparapa.
Amenishangaza kukupa nafasi kama hii, na hayo ndo masharti yenyewe.
Ukitaka kubaki hapa utakuwa unaishi kwenye chumba cha beki tatu, unafanya kazi zote hapa ndani. Kama hutaki, unajua mlango ulipo, unaweza ukachapalapa, ukasepa.
Chagua nini cha kufanya.
Hayo ndo masharti.
Na ashumu uko tayari kukaa hapa?
Anatafakari kwa sekunde kadhaa bila kujibu kitu chochote.
Kwa hiyo unabaki hapa au unaondoka? Kama umekubali masharti, tuanze kufanya kazi. Twende kwanza ukasafishe choo sasa hivi.
Haulazimishi kubaki.
Kama hutaki kubaki hapa, ondoka, nenda nje. Mbu wakufanye dinner, breakfast, nini, wakule, wakung'ate, wanywe damu. Inuka haraka twende tukaanze kazi. Ejoba.
Kama hutaki usifanye hivi. Hakuna anayekulazimisha kubaki.
Inuka bana, na manguo yako hayo meusi kama shetani. Inuka, inuka twende.
Huyu dada akikubali kuwa beki tatu kwenye hii nyumba, napasua hii TV mimi.
Acha kujitirisha huruma. Inuka, inuka, twende, tunaenda kuanzia chooni. Ongoza, ongoza, ongoza njia. Uzuri unaijua vizuri hii nyumba. Twende, twende haraka haraka.
Kwa makini baby, kwa makini.
Usijali baby, mi ni mtu mwema sana. Kuanzia leo niite Mrs. Mwema na roho nzuri. Naamini unajua sabuni zilipo eti na zile brush. Twende, twende haraka. Hey, jamani. Hey.
Kwa makini na hizo ngazi.
Usihofu baby, niko sawa, niko sawa. Roho yangu nzuri haiwezi kaniponza siku ya leo. Itata, itata, mwili mzito bagwitu.
Pole baby.
Asante, watoto wako wanaleta shida.
Lazima watakuwa mapacha wa kike na wa kiume. He, ila huyu dada anazingua. Anaosha choo kweli? Sasa ndo nini?
Safisha taratibu bagwitu. Choko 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 choko. Unanipigia kelele. Safisha taratibu.
Dada anasugua kwa kono lake la kulia kwa kasi.
Taratibu. Alafu umetumia sabuni kama yote kusafisha hiki choo. Kwa nini? Unajua wanauza shilingi ngapi hizo sabuni wewe? Inama, uwezi ukatakatisha ukiwa umesimama. Inama ukiwa uoshe ukiwa umeinama.
Dada anasafisha choo akiwa anajisikia kinyaa kinoma. Baby, mbona makelele sana? Kuna nini kinaendelea?
Angalia hapo ndani. Hapo hujasafisha vizuri. Hapo, hapo. Inua hiyo brush, inua hiyo brush.
Jamani, makelele ya nini? Baby. Unafanya nini? Nini kinaendelea hapa?
Nataka kuhakikisha anatakatisha vizuri hiki choo chetu.
Baby, legeza kamba. Aliwahi kuwa mke wangu huyu, kumbuka.
Ulishampaga taraka au na mimi umeshanichoka tayari?
Sina maana hiyo.
Mieka, mieka. Tulia. Niko hapa busy kufanya kazi, namfundisha vizuri. Mama yake alishindwa kumfundisha, alishindwa kumlea vizuri kwa huyu.
Sio vizuri.
Baby, naomba uondoke. Unatuzuia kufanya kazi kwa amani. Ondoka, ondoka. Ondoka, atajifunzaje na wewe uko hapa? Nenda bana.
Sio sawa.
Mtoto wako tumboni anataka uondoke. Mtoto wako anataka uondoke, usinipe stress mimi, ondoka.
Choo kishatakata tayari, achana naye. Pigwa jicho moja hivi la kihaini, akaondoka mwenyewe.
Hebu safisha, kwa sababu hujawahi kuwa na mtoto, haujui umuhimu wa usafi. Hebu safisha, safisha. Osha haraka haraka, kuna kazi nyingine nje. Kuna kazi kibao nataka nikupe siku ya leo.
Anabonyeza kidude cha kuflash kwa kono lake la kushoto.
Unajifanya unabana pua kuzuia harufu mbaya. Wewe na choo mna tofauti gani? Wote mko sawa, wewe na choo mko sawa. Na ukimaliza hapo nifuate, kuna kazi kibao nataka nikupe leo. Utafua hadi makapeti siku ya leo. Hata juu ya bati utapanda kusafisha. Kweli mimi wakutishiwa na kinyago nilichokichonga mwenyewe. Mimi leo wakuosha choo kweli. Jamani dunia. Nimekoma kazi niliyokuwa naringia, nimefukuzwa. Marafiki zangu hawataki kunisaidia. Umeenda kuninunulia korosho za aina gani kweli? Korosho za kuninunulia hizi mimi? Mbona usafishi wewe unanijaribu, unanijaribu. Hebu sogeza, nyanyua hiko, sogeza kitambaa mbele, sugua hapo unapaacha, sugua vizuri hapo unapopaacha. Sogeze pembeni hayo madude, sogeza, sogeza pembeni hayo, safisha haraka. Na tuna kazi nyingi za kufanya.
Sugua meza aliyonunua mwenyewe kwa kono lake la kulia.
Pameshatakata, rudi kwa nyuma, safisha nyuma hapo. Rudia.
Bonda na korosho kwa kono la kulia.
Kwambia rudisha hilo lidude. Rudisha kama ulivyolikuta. Lisogeze katikati. Namna hiyo. Haya, okota hiyo korosho niliyokubonda nayo. Okota. Sitaki sakafu yangu iwe chafu. Hiyo okota iko chini ya meza. Ingia chini ya meza ukokota. Maliza kufanya usafi haraka haraka. Umeona korosho ulizonunua? Umenunua korosho ambazo zote zimeoza, zote zimeharibika, zote mbaya mbaya hizi. Kazi ndogo tu ya kununua vitu inakushinda. Sijui unaweza nini. Unataka kupumzika Nongi? Inuka, bado kuna vitu kibao vijaisha, bado kuna sehemu kibao za kudeki. Beba hilo deki hiyo, nenda upande wa pili. Hata kuwa mzito kama uji wa mgonjwa, fanya haraka haraka. Chukua, pita haraka haraka.
Kamata fagio kwa kono la kushoto, mvutia katikati.
Anzia pale nyuma, anzia pale nyuma. Ukivunja kitu chochote humu ndani utalipa. Kwa hiyo unataka kuiruka miguu yangu. Unashindwa kabisa kusema bosi, naomba nipite, unataka kuniruka. Haya, pita, pita haraka, pita. Mwana Isaya mkubwa. Niletee maji sasa hivi. Natakiwa kupumzika. Huyu dada wa kazi anasababisha nipayuke kila wakati. Usivunje vitu ndani ya nyumba yangu.
Hakuna kazi anayoweza kufanya. Nashangaa sijui alimuoaje oaje kwenye ndoa yake ya kwanza.
Leta glasi ya maji kwa unyenyekevu kwa kono lake la kulia na kushoto.
Kwani hujaweka hilo glasi chini ya kisosa? Ndio ulivyofundishwa na wazazi wako hivyo? Unasababisha na mwaga hadi korosho zangu jamani. Unataka kufundishwa kila kitu kama litoto lidogo, naongea sana. Nipe maji. Nipe hayo maji. Kwani unanimwagia maji mwilini? Maji yenye tayari yako nusu, ngoja kwanza niyamalizie mwilini mwako. Haya, chukua hili glasi. Chukua glasi karudishe. Chukua hili glasi. Chukua. Unataka kupigana na mimi? Unataka kupigana? Tobi! Unataka kupigana? Tobi! Ananipiga! Dada wa kazi kanipasulia glasi kichwani. Tobi!
Kesho yake anavaa uniform za ubeki tatu, anapanda ngazi mdogo mdogo kwa ajili ya kwenda kuongea na bosi wake. Kabla hajafika chumbani, anasikia sauti ya mume wake kwa mbali. Baby, una uhakika?
Usijali mpenzi wangu, wewe lala chini.
Sio staili ile ya mimi kulala chini, nataka ile staili nyingine. Tufanye ile nyingine.
Sawa.
Una uhakika unaitaka?
Ndio.
Sawa sawa, ipandie kwa juu. Oh my God, siamini kama umekubali kufanya hii staili. Oh.
Sema jina langu. Sema Ulimbo.
Unasemaje?
Sema Ulimbo.
Ulimbo.
Nitashuka chini.
Baby, acha kuongea, acha kuongea, acha kuongea.
Basi sawa, naacha, naacha.
Oh.
Usije, usije, jikaze, jikaze, usije, usije, usije.
Siwezi kujikaza, siwezi kujikaza. Oh, sorry baby, sorry. Dada anasikia kila kinachoendelea akiwa nje ya mlango. Anaumia kichizi.
Ameamua kunipikia mimi ugali mbichi kweli kweli. Ngoja kwanza tuonje mboga nione kama kwenye nyama ametiisha.
Weka tonge kwa kono lake la kulia.
Ejoba, ejoba, ndo madude gani haya? Tu.
Tu, tu. Appetite ya kula inakata ghafla, anaamua kunawa zake kono lake la kulia, kunywa maji, kusuza mdomo.
Wankemu! Wankemu! Abe madam. Wankemu. Abe madam. Umetumwa kuniua mimi pamoja na mtoto wangu. Kama sivyo umewekaje sumu kwenye chakula? Nkemu, unataka kuniambia hujui kabisa kupika? Madam.
Rusha kofi likakwepwa.
Ananiua! Nisamehe, nisamehe. Kwa hiyo mimi nataka kukupiga unakwepa. Nkemu, unataka kumuua mtoto wangu. Huwezi kupika, huwezi kufua, huwezi kuosha vyombo, huwezi hata kumtunza mwanaume. Kaa hapa chini ule chakula chako. Kaa chini, kaa chini, utakula chakula chako mwenyewe hapa. Kaa chini. Kaa chini. Chakula hiki hapa, anza kula. Mimi sina njaa. Usinijaribu. Kaa hapo chini ule hiki chakula. Nitakumwagia chakula usoni. Kaa hapa kula hiki chakula. Nkemu.
Hey, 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 nini kinaendelea? Kwa nini ame
Baby, baby, tulia, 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 tulia. Huyu beki tatu alitaka kuniua. Nimeamua basi ale chakula ambacho amekiweka sumu mwenyewe. Anza kula.
Baby, baby, sioni kabisa kama kuna haja ya kufanya hivi vitu.
Unataka tutupe chakula? Unataka tutupe chakula?
Jaribu tu kuongea.
Usi
Uko sawa?
Siko sawa, siko sawa.
Unataka nini?
Ondoka, naomba uondoke.
Sawa, sawa, naondoka, sawa, naondoka. Nakutakia kila la heri.
Ejoba, huyu beki tatu anataka nijifungue kabla ya siku zangu. Mbona uli hicho chakula? Kula, kula haraka. Kula hicho chakula chote umalize. Ukimaliza hapa kula, sawa? Nitakufundisha namna ya kupika. Sio kama mimi nina roho mbaya. Najaribu kukufundisha maisha. Unajifanya jeuri. Ngoja kwanza. Kem, mimba yangu ikitoka, endelea kula. Nameza.
Kamata kichwa kwa kono la kushoto, anza kumlisha kinguvu. Chota mboga kwa kono la kulia, sukumizia ndani, sukumiza.
Ukitapika, ukitapika nakwambia, utajua wapi wanapozipata hela. Nkem, Nkem, fumbua mdomo, fungua mdomo.
Alipomaliza kula, dada alienda kumfundisha kupika pilau.
Mungu aweze akakupa zawadi ya ujauzito mtu kama wewe. Hata kumwangalia mume wangu namna hiyo. Nenda kanichukulie kijiko sasa. Kanichukulie kijiko.
Akamkamata kwa kono la kulia, akamvuta karibu.
We mpumbavu, unanisonya mimi, unanisonya mimi kama bosi wako kweli? Unaleta dharau kwa mtu anayekuweka mjini. Mimi ndo nakuweka hapa mjini.
Nyofoa wingi kwa kono la kushoto.
Ananiua!
Oya, oya, mwache mwenzio, mwache mwenzio, mwache. Acha nini?
Baby mtoe. Ananiua, ananiua, baby mtoe.
Hauruhusiwi kufanya hivi kwenye nyumba yangu. Tulia, tulia. Baby, uko sawa? Mtoto mzima, uko sawa? Dada ananoa kisu kwa kono la kulia na kushoto, noa kisu, noa kisu. Ili anataka kuchomwa kisu cha tumbo akashtuka. Baby, uko sawa? Baby, mbona unahema hivyo? Tatizo ni nini?
Hivi na pete kweli? Mungu wangu. Asante Mungu, ile ilikuwa ni ndoto.
Baby, usinipe wasiwasi. Niambie nini kinaendelea. Naomba niambie. Unaonekana hauko sawa.
Wewe ni mume wangu kweli au ndoto?
Ya, mimi ni mume wako kweli. Unajua siku kama ya leo huwa huendagi kazini, na ndio maana nimeamka bila kukuamsha. Nikajua unataka kupumzika.
Nilikuwa naota ndoto.
Ya, inawezekana.
Nakupenda.
Nakupenda sana.
Baby, nini kinaendelea? Mbona sielewi?
Baby, naomba nisamehe kwa makosa yote ambayo nimeyafanya kwako. Nilikuwa nakuchukulia poa. Nisamehe sana. Nakupenda sana baby. Nitajirekebisha, nitabadilika. I love you. Nakupenda sana baby wangu, nakupenda.
Nakupenda pia. Mwah. Ulivyokuwa umelala, dalali alipiga simu, kasema amempata msaidizi wa ndani.
Hatuhitaji mfanyakazi.
Baby, tunahitaji mfanyakazi. Tunahitaji mfanyakazi humu ndani, atakuja jioni, utamuona vizuri sawa. Naenda kazini. I love you baby. Busu la mkono, busu la komwe.
Nakupenda sana.
Mwamba anashangaa shangaa. Kamatwa sura, twangwa kisi.
Uwe na siku njema.
Na wewe pia. Busu lingine la mkono. Tumpeleke mbele, asije akachelewa kazini. Dada aliogopa ya ndotoni asije akatokea kweli. Akaanza kujifunza mapishi YouTube. Unaambiwa dada anapika, anaangalia online huku na huku.
Sitapoteza ndoa yangu katika jina la Yesu. Siwezi poteza. Amen.
Akasikia watu wanagonga mlango, akaenda kufungua kwa kono lake la kushoto. Anamwona beki tatu aliyemwona ndotoni. Habari za jioni madam.
Salama, ingieni ndani. Karibu. Ingieni.
Akili yake inaenda mbali sana. Anaanza kuhisi kama kilichotokea ndotoni kitatokea kweli. Habari za kazi madam. Hajibu kitu chochote, akili yake bado haiko pale. Siku chache zilizopita ulituambia unahitaji mfanyakazi wa ndani, tumekuletea huyo hapa.
Unaitwa nani? Hawa. Hawa. Ndiyo madam. Sihitaji mfanyakazi.
Madam, Hawa anafanya kazi kwa bidii sana.
Hey baby.
Unyama my beautiful wife, unaendeleaje baby?
Niko vizuri.
Habari za jioni bosi. Salama. Baby, hao ni akina nani?
Naitwa Hawa bosi, aka Ulimbo. Sitaki kufanya kazi na wewe. Ondokeni. Naomba uondoke dada. Kwa heri madam. Asanteni sana kwa muda wenu. Mungu awabariki.
Madam akajifunza kupika, akawa anampikia mume wake chakula kitamu. Miezi kadhaa baadaye dada akaacha mbwembwe akapata ujauzito. Miezi kadhaa baadaye mwamba akambeba kwa ajili ya kwenda kujifungua. Wakaishi maisha ya furaha sana. Mzigo unaitwa More Than Marriage, yani zaidi ya ndoa. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story ya changamoto wanazokutana nazo watoto wa kike ambao ni wazaliwa wa kwanza kwenye familia zao. Pia hapo chini kuna story inahusiana na ukweli uliojificha nyuma ya maisha ya masingle mother. Pia hapo chini kuna story ya bibi harusi aliyelala na rafiki wa karibu wa bwana harusi siku moja kabla ya harusi. Story zote hizo zinaisha, hazina part wala nini. Naomba like, subscribe, comment, share. Usipotaka usicomment, usilike, usisubscribe, usishare. Simu ni ya kwako, bando la kwako, usikupangie cha kufanya. Kama u mwenye hasira za karibu, acha kuangalia shorts, angalia movie ndefu ndefu kama hizi, na kwenye shorts zote ambazo nimeziposti hapo chini zitaletewa mwendelezo wake. Msiwe na hofu, muwe na subira. FredFlix TZ yuko hapa kwa ajili yenu, nyie ndo mabosi wangu. Kumbukeni hakuna FredFlix TZ bila nyie. Shukrani kwa kila mtu ambaye amekuwa akitazama kutoka Congo, kutoka Rwanda, Burundi, Zambia, Nigeria, U to the S to the A, Dubai, Dubenga na kila sehemu za duniani, Njombe, Makongorosi, Makongorosi, Tandahimba, Tandahimba, na Mpitimbi ndani ndani huko na kila sehemu ya ambayo unanitazama FredFlix TZ. Nashukuru sana wewe umenitazama kupitia Smart TV au wewe umenitazama kupitia tablet au umenitazama kupitia smartphone yako iliyopasuka pasuka kioo. Shukrani sana kwa support yako. Wewe umenitazama kupitia Infinix, Itel, Redmi, Aqua, Samsung, iPhone, Sony, Google Pixel, Infinix, Tecno na kila aina ya simu ambayo umekuwa ukinitazama nayo. Nashukuru sana kwa support yako. Mwambie kila mtu kwamba sehemu pekee sahihi ya kupata movie nyingi kali za Kiswahili zilizotafsiriwa kwa weledi wa hali ya juu ni hapa hapa FredFlix TZ. Namwombea aliyekuashia wifi asibadilishe password ili uendelee kuwa hapa daima. Pia simu yako ikae na chaji muda mrefu ili uendelee kuenjoy mavitu mengi mazuri matamu masweet kutoka HAPA. HAPA inamaanisha hapa hapa FredFlix TZ. Tuendelee kufoliana kwenye mitandao ya kijamii. Napatikana kwa FredFlix TZ, Facebook FredFlix TZ, Instagram na pia FredFlix TZ TikTok. Haya, mliotabiri kwamba huyu mkaka amalizagi movie zake kabisa, mtaweka wapi sura zenu? Hii ni nini jamani? Punguzeni nywinywinywi, mtulie, mkae kwa kutulia. Kila Movie niliyoiposti hapa itakuja part 2 yake, utakuja mwendelezo wake. Ni swala la muda tu, siwezi nikaposti vitu vyote kwa wakati mmoja. Naomba toa maoni yako hapo chini, nini kiongezwe, nini kipunguzwe kwa ajili ya kuboresha channel yetu. Pia niambie ni movie gani nyingine ungependa nitafsiri kwa Kiswahili, nami nitapita nao bila kwikwi, bila hiana, bila ndendele. Asante sana kwa support yenu. Hadi sasa hivi tuna subscribers zaidi ya 100,000. Ni kitu kizuri sana. Nisingeweza kufika hapa bila support ya wewe ambaye unatumia muda wako kunitazama kwa sekunde kadhaa ama dakika kadhaa. Wewe ambaye unatumia muda wako kushare na kuzungumza mengi mazuri kuhusiana na FredFlix TZ, nashukuru sana. Tuendelee kusapotiana kwa namna moja au nyingine. Pale ambapo tutakwazana naomba mnisamehe, mimi ni binadamu, sio malaika, sijakamilika. Kwa ambao nawakwaza, naombeni mu unsubscribe na muache kuangalia hii chaneli kama mnaona nawakera sana kiasi ambacho nawakosesha amani ya mioyo yenu. Unsubscribe, usiangalie tena video yangu. Hakuna mtu ambaye namlazimisha kuwepo hapa, ila kwa ambaye upo hapa nashukuru sana kwa support, kwa love ambayo umeendelea kunionyesha. Kumbuka kwamba hakuna FredFlix TZ bila wewe. Mimi si kitu hapa kwenye hii YouTube na nini na nini. So yeah, tuendelee kupeana support na vitu vingine kama hivyo. Nadhani sina la ziada.